Chama cha riadha humu nchini mapema hii leo kimefanya mkutano na bingwa mara mbili wa mbio za Boston na Chicago Marathon na Rita Jeptoo kuhusiana na madai ya kutumia dawa za kusisimua misuli kabla ya kushiriki kwa mbio hizo za Chicago mapema mwezi uliopita. Mkutano huo ulihudhuriwa na kamati ya afya ya chama hicho cha riadha pamoja na wakili wa shirikisho hilo.
Kwa siku nzima shirikisho la riadha nchini limekuwa na kikao na mshindi wa mbio za Chicago Rita Jeptoo kuhusiana na tuhuma za kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mkutano wa leo ulijumuisha kamati ya afya shirikisho hilo kulingana na matakwa ya shirika la riadha duniani. Hata hivyo, baada ya kikao hicho kimya kikatanda, waliohusika wasiseme na wanahabari kilichojiri. Rita Jeptoo pia akaondoka kimya bila kuzungumzia tuhuma hizo.
Nothing.
Hata hivyo, kulingana na naibu mwenyekiti wa chama cha riadha nchini David Okeo, mkutano wa leo ulinuia kumpa Jeptoo nafasi ya kuandikisha taarifa rasmi kuhusiana na madai ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku.
We have given a hearing to Rita. She has already given her statement. Athletics Kenya is taking this matter very seriously, and we would like to prove to the world that we are not lying on things that we know are bad.
Kulingana na AK, Jeptoo tayari ametuma ombi lake kwa shirikisho la riadha duniani IAAF akitaka chembechembe zake zifanyiwe uchunguzi kwa mara nyingine tena kabla ya adhabu kutolewa. Lynn Wachira, KTN Michezo.